Biashara ama bidhaa ziko nyingi sana ambazo zina fit soko la China. Kwa sasa hivi ni mikataba ya makubaliano baina ya nchi mbili ambazo ndani yake kunakuwa kuna unafuu wa ufanyaji biashara. Bidhaa ambazo sasa hivi zimepewa kipaumbele, tena sio tu kipaumbele, zimepewa mpaka exemption ya kodi. Exemption maana yake ni msamaha wa kodi. Yaani kuna bidhaa ambazo serikali ya China imezipa msamaha wa kodi ikiwa unahitaji kupeleka China, na maanisha import duty. Yaani kwa mfano leo hii unaamua kupakia bidhaa zako hapa, unazipeleka China, kwa hiyo tafsiri yake haulipi kodi ya import katika nchi ya China. Umenielewa? Na misamaha hiyo ipo kwa ajili ya kufacilitate mahusiano ya kibiashara. Umeniuliza swali kwamba ni biashara amini ni bidhaa gani ambazo sasa hivi zinafanya vizuri katika soko la China. Kumekuwa categorized, wame categorize baadhi ya bidhaa ambazo bidhaa hizo zinaingia with exemption katika nchi ya China. Bidhaa ya kwanza ambayo imepewa kipaumbele mojawapo ni parachichi. Sasa hivi parachichi, soko la parachichi sasa hivi limefunguka nchini China. Kwa hiyo ukipakia parachichi zako ukapeleka China, basi tambua kwamba hautolipa kodi ya import kwa upande wa China. Kwa kama mtu amenunua parachichi kwa shilingi 3,000 hapa kilo moja, Mchina huyo basi akipeleka parachichi mpaka China inaweza pengine kilo moja ikafika kwa labda 3,800.
Yaani Mchina mwenyewe akitoa hapa Tanzania kupeleka kwao.
Sisi pengine wewe ndo kamuuzia Mchina. Mchina akaichukua akaipeleka China. Akiwa na import China halipi kodi ya import duty, atalipa cost nyingine, mfano freight labda na cost nyingine ndogo ndogo.
Moja kati ya advantage ambazo unaweza kuzipata kwenye peji hii hapa ni kuweza kuangalia namna gani biashara tofauti tofauti kwenye masoko tofauti tofauti zinaweza kufanya vitu gani. Unaweza ukawa unauza product zako, kwa mfano kama parachichi ama biashara yoyote ile, na ukawa unahisi soko lililonalo hilo ndo soko pekee la kuuza biashara yako, lakini kumbe kuna uwezekano wa kupata soko jingine la kuuza biashara yako. Badala ya kuhangaika na soko moja ambalo unahangaika nalo miaka nenda rudi, unaweza ukatafuta soko jingine ambalo likakupa mwanga na ukaweza kufanya biashara vizuri. Issue inayotokea ni kwamba mtu anakuwa na hofu na kuogopa like, nawezaje kufanya na nakuwa namna gani? Hofu yako ndo kifo chako. Kuna nyimbo inaimbwa hiyo. So namaanisha nini? Kwa mtu ambaye unafanya biashara ya eneo moja au aina moja ya soko, unaweza kupanua soko lako kwa kuangalia sehemu nyingine. Hii ni hint kwa ajili yako ili uweze kufunguka macho na mwanga kwamba masoko ni mengi. So ukihitaji kujua namna gani ya kuweza kuanza biashara yako na kuweza kujifunza kwa kina namna gani unaweza kupata masoko, mbinu za kutafuta masoko na kuweza kupata biashara, comment na link. Nimeandaa course maalum ambayo itakuwezesha kuweza kupata kujua namna gani ya kuongeza masoko kwenye biashara yako, mbinu gani za kutumia, namna gani ya kuweza kuongeza masoko ili kuweza kutengeneza pesa kwenye biashara yako. Unasubiri nini?